Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiwa kwenye siku ya 8 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kikao chetu cha 8 katika vikao vya maelezo yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nataka taufiki ya Mungu aniafikie katika somo yangu na yote ninayoyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata wewe lengo lako ni hilo, hata wote waliolazimika kufunga lengo ni taufiki ya Mungu. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu atuafikie, kwani taufiki ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, hidaya yake Mwenyezi Mungu kwa kitu hana mwanadamu kutosheka nalo, si katika dunia wala si katika akhira. Na kuwafikiwa at-tawfiqu walhidayatu, na hidaya uongofu wa Mungu. Ya ibadallah, enyi waja wa Mungu, eleweni taufiki ya Mungu na hidaya yake ni katika mambo ambayo la tutlabu illa min Allah, hayatakiwi hayaombwi isipokuwa kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Idh la yaqdiru alaiha illa Allah, hakuna mwenye uwezo wa hilo hidaya ya kuwafikiwa isipokuwa ye Mwenyezi Mungu. Na katika hili pana dalili ya kukokochezwa, pana dalili ya kuchilia nguvu kabisa, ala anna hidayata tawfiqi biyadillahi wahdahu, kwamba hidaya ya kuwafikiwa, hidaya ya taufiki iko mikononi mwa Mungu peke yake. Yamunnu biha ala man yashau min ibadihi, humneemesha kwa hiyo hidaya ya kuwafikiwa anayemtaka katika waja wake. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Haithu yaj'alu fadlahu wa tawfiqahu wa hidayatahu, pale pahala ambapo ataweka fadhila zake atajaalia fadhila zake, na pale pahala ambapo atachia taufiki yake, na pale pahala ambapo tachia uongofu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa miliki ya taufiki ni hidaya yake, asema dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, huo ni uongofu wa Mungu. Hidaya ya taufiki ni hidaya ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, humuongoa antakaye. Waman yudhlilillahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amempoteza, famalahu min had, hatapata mlinzi muongozi. Suratu Zumar aya 23. Akasema tena kwa kuwa hii hidaya ya taufiki yake yeye, waman yudhlil, na yule ambaye Mungu amemwacha apotee, falan tajida lahu waliyan murshida, hutampatia mlizi muongozi. Kwenye dhalika hudallahi, huo ni uongofu wa Mungu. Yahdi man yashau, yahdi bihi man yasha, humuongo anayemtaka. Wa man yudhlilillahu, na aliyepotezwa na Mungu, famalahu min had, hapati mwenye kumuongoa. Na hii wa man yudhlil falan tajida lahu waliyan murshida ni Kahfi 18. Waqala ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innaka la tahdi man ahbabta, hakika we humuongoi kwa taufiki umpendaye, walakin Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa antakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na ye Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kujua walioongoka. Ni 56 Suratul Qasas. Kwa hivyo hidayatu tawfiqi biyadillahi tabaraka wa taala, na yote tuyafanyayo ataka taufiki ya Mungu, wa kuombwa Mungu anayempa taufiki anayemtakaye. Ndugu zanguni katika imani, hakadha al-umur, ndivyo mambo alivyo. Huenda akaafikiwa alghabiyu wa yukhdhalu dhaki, Qad yuwaffaqu alghabiyu, huenda akafikiwa mtu ghabii mjinga, wa yukhdhalu dhaki, akadhiliwa mtu mwekevu. Wa yuwaffaqu alfaqiru, huenda akapata taufiki mtu fakiri. Wa yukhdhalu alghaniyu, na akadhiliwa ambaye ni tajiri. Wa yuhda alwadhi'u, akaongozwa mtwevu Aldhaifu, ambaye ni dhaifu. Wayudhallu rafiu sharifu, na akadhiliwa akapotezwa mwenye daraja ambaye ni mtukufu. Wayahtadi ljahil, aweza akaongoka jahili kwa taufiki ya Mungu. Wayadhillu lalim, na akapotea mwanachuoni. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah asema an adhkiyai lkufar. Sikiza Ibn Taymiyyah anavyosema kuhusu werevu katika makafiri. Utu dhakaan wama utu zakaan, wamepewa werevu lakini hawakupewa zaka. Zaka ni ule utohara. Wa utu fahman wama utu tawfiqan, makafiri wamepewa ufahamu, wana ufahamu kwelikweli, ndipo wakavumbua mambo sampuli sampuli. Wama utu tawfiqan, lakini hawakupewa taufiki. Wa utu sam'an wa absara, wamepewa masikizi, wamepewa macho ya kuona. Wa afidatan, wakapewa na nyoyo. Lakini sikiliza Mwenyezi Mungu, fama aghna anhum sam'uhum, lakini masikio yao hazikuwafaa chochote, wala absaruhum, wala macho yao, wala afidatuhum min shay, wala nyoyo zao kuwatosheleza na chochote. Idh kanu yajhaduna biayati llah, wakati walipokuwa wanazipinga alama na aya za Mwenyezi Mungu. Wahaqa bihim, yakawazunguka wao, makanu bihi yastahziun, yale waliokuwa wakiyafanyia istihza. Ni aya ya 26 katika Suratul Ahqaf. Ndugu zanguni katika imani, twachukua miongozo tofauti tofauti kupitia katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani, na twatukua miongozo tofauti tofauti kupitia kwa mashekhe na maduati na walimu wetu, lakini hii tunaijua ni hidayatul bayani wal irshad, ni hidaya ya bayana, kubainishiwa mambo, na ni hidaya ya kuelekezwa miongozo na barabara itakiwao. Itabaki taufiki ya Mungu kwa ulivyoongozwa, utabaki taufiki ya Mungu kwa ulivyosomeshwa, na taufiki ya Mungu katika ibadati unazozifanya kwenye taaluma ulizopewa na walimu. Itabaki taufiki ya Mungu tu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa saumu tunayoifunga, kwa visomo vya Qur'ani tunavyovisoma, kwa adhkari za usubuhi na jioni tunazozisoma zote, kisha shindikizo zake iwe kumuomba Mwenyezi Mungu tuwafikie kwa haya. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wama tawfiqi illa billah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.